Alkitab, almizan, ni maneno. Na hapa inaonekana kwa maana kwenye maneno na nasaha wenye kuzifahamu wachache, lakini wengi ni kuzikashi. Wewe bwana sasa pote pote ulienda ukarudi. Kwa hiyo maneno. Lakini unapokuja upanga inaeleweka zaidi. Ndio anasema Allah, wa anzalna alhadida fi, tukateremsha zile chuma kwa watu, tukateremsha chuma ndani yake, ba'sun shadid wa manafi, kuna sehemu kubwa na vile vile kuna manufaa kwa watu kiujumla wake. Na lengo ni nini? Kwa sababu katika hiyo chuma kutengeneza silaha kali kubwa kabisa za kujilinda, mikuki na mishale, watatengeneza mapanga, wataweka mishale tena, wa manafiu linnasi, kupatikana manufaa mengi kwa watu. Waliya'lama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghaib, na anafahamu Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye atakayenusuru. Allah anamjua yule ambaye atakayenusuru wale mitume wake bilghaib, man yansuruhu wa rusulahu bilghaib, wale ambao atanusuru kumnusuru kutunusuru au mitume bilghaib. Naam, inna Allaha kwa ghaib aka Allah subhanahu wa ta'ala qawiyyun aziz. Angalia huko mwanzo umezungumza yote kuthibitisha nini? Hiyo ni hikma. Afu kisha kusema hakika Allah ni mwenye nguvu na mshindi asiyoshindwa na mambo. Wanachuoni wanasema haya maneno ya Uthmani sio mabaya, ni maneno ya kweli. Haya maneno ya Uthmani ni maneno ya kweli. Naam. Kwa nini? Kwa sababu annasu, kwa sababu watu wamegawanyika kismaini, grupu mbili. Watu wamegawanyika grupu mbili. Kuna wale ambao hainufaishi wao nasaha chochote, na kismu cha pili hawakubali. Ya kwanza hainufaishi, alafu kuna wa pili ni wachache inanufaisha nasaha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza katika Qur'ani, walakum fil qisas hayatun ya ulil albab, na nyinyi katika hivi visasi hivi kuna uhai, enyi watu wenye akili. Maana yake nini? Maana yake hivi, ukiua na wewe unauliwa. Kwenye mji ambao watu wanauana, ukiua na wewe unauliwa. Hayo nasemaje? Jambazi, kwa maana kamatwa jambazi ameuliwa wa kwanza. Umefanyika tukio lingine la kijambazi mfano wake, na amekamatwa mfano kile ameuliwa. Hivyo nataka uniambie vifo vitakuwa vingi au kupungua? Jambo lake ni kupungua. Ndio maana Allah akasema walakum fil qisasi hayatu, na nyinyi katika kufanya kisasi hivi kuna uhai, kuna nafsi nyingi zitaishi vizuri, kwa sababu mtu akifanya uhalifu mmoja mwenye anastahili kuuliwa anauliwa. Akiuliwa wale wengine wanapata habari, wanaacha, wanarudisha silaha zao, wanaacha kuua. Ndio maana Sheikh, usiangalie aya, na kwa sababu hiyo sasa kutumia jambo mzima la nguvu na amestahiki litukawama ashurur, hali hii itasimamia kwa maana kuuliwa zile shari mbalimbali, kwa sababu wale wazinifu wanaovuka mipaka kuna kufanya zina kuna kadha, anapouliwa mzinifu mmoja anashuhudiwa anapigwa vijimawe vidogo vidogo mpaka anakufa, watu wana umati unashuhudia. Wazinifu wakasema nisifanye. Akakamatwa mtu anastahili anauliwa mbele ya watu wanaona, ujasiri wa kusema mimi nitafanya, anakuwa mimi sifanye, amekufa vibaya hivi, sifanye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kwa wenye akili wanafahamu jambo la kisasi linafahamika. Sheikh akaona njia nyepesi zaidi, wantashara al-adl, na sababu ambayo Sheikh alifanya kwa uadilifu kaenea, sababu ya kuchanganya vitu, utawala wa kinchi na vile vile ulama. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum, na wale watawala miongoni mwenu, watawala kwenu, ikiwemo viongozi Watawala hao na vile vile viongozi wa nchi na vile vile viongozi kwa maana wanachuoni, wanaposhikamana wanachuoni na hao viongozi wakaizungumzia, wakawa wanasaidiana katika jambo la dawa, dawa inakuwa iko juu sana. Inapokuja amri pombe, mtawala anasema hatuhitaji kuchukua mikataba ya pombe, zuia. Mtawala hakuna saini. Lakini wewe kama wewe utavunja bia kreti 5 za kivule, utaacha mamilioni za kreti zilizoingia, kwa sababu sio kazi yako. Tunazungumzia watawala. Atakataza hiyo mikataba, atakataa, itakuwa dawa imeenda mbele zaidi. Kama kushiana na haya maneno, insha Allah tutaendelea na tutasimamia hapa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea tafi bihadha la fi hadha kifaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.